Details surrounding the tragic fire incident at Utumishi Girls Academy.
Seven students who are involved in the fire incident at Utumishi Girls Senior Secondary School.
Seven suspects linked to the Utumishi Academy.
Of the eight suspects previously arrested,
I want to know where my daughter is. Almost.
That we woke up with the sad news of a fire incident at this school.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana apewe sifa. Najua kwamba mko siku njema, Mungu anawalinda, wiki imeisha, na Mungu najua kwamba anakuwa mwaminifu kwa watu wake, na Mungu anakuwa Mungu mwenye baraka kwa watu walio wake. Kuna watu ambao tunategemea Mungu na kila kitu tunadhamini ni Mungu ndio anatuwezesha. Kama si Mungu, najua kwamba tuwezi na tutaweza, maana Mungu sisi anatuwezesha kulingana na kibali chake na neema na grace. Number one, nataka kukumbusha watu wa Mungu. Kuna jambo ambalo nataka kukumbusha watu wa Mungu, na watu wa Mungu niko na imani ya kwamba na mtakumbuka kuna kitu Mungu alisema wakati ambao tulikuwa tunavuka hii mwaka, na alisema sana na akalilia watu tuendelee kuombea Kenya. Na mimi naweza taka ya kwamba niwajulishe siku ya leo ya kwamba watu wa Mungu, mapastors, mabishops, mareverends, popote mlipo, nataka tuombee Kenya. Kenya ipate umoja, ipate ulinzi na ipate nguvu na sifa na utukufu. Najua kwamba itarudia mwenyewe. Number one, nakumbuka ya kwamba Mungu alitabiri akasema ya kwamba tuombee sana watoto wetu wa shule, tuombee sana wa shule zetu, aje nitumie jina shule, tuombee sana mashule zetu. Wakati tunaombea shule na sifa na utukufu itarudia Mungu, maana ni Mungu ambaye anaokoa watu walio wake. Na wakati mnakusanyika pamoja, mnakusanyika, mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa mwili wa Kristo. Na wakati mnakuwa mwili wa Kristo, kupitia hii ibada ambayo mnaenda kufanya, Mungu anaenda kujitukuza katika hii ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema ya kwamba unabii ilikuwa namba 27 something hapo, ikasema ya kwamba tuombe sana kwa sababu ya watoto wetu wa boarding. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe sana kwa sababu ya watoto wetu. Hiyo jambo unaona saizi watu tunalia. Tunalia kwa sababu gani? Kuna wenye tuliomba na kwenye tukushikana. Lazima tushikane, tuombe na tukue kitu moja. Kama hii wiki hii unaona shule zinachomeka kama mbili, watoto nakufa, wazazi saizi wanalia, na hiyo jambo si jambo mzuri. Please watu wa Mungu, mkisikia kitu tunaiombea. Wakati tunaiombea na sema na utukufu inarudia Mungu. Wana saizi watoto wa wazazi wako kwa kilio, shule zinachomeka, watoto wanaishia kule, ai mpaka tunashindwa nini ambayo inaendelea. Halafu kitu kingine nikasema ya kwamba tuombee taifa yetu ya Kenya, tuombee taifa yetu ya Kenya, tuombee mahospitali hizo tuziombee, hili kama kuna kitu ile ankano iko juu ya hizo maosi, Mungu aweze kuziondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisema tuombee sana, nikasema kwamba tuombee kile kitu ambayo inahusikana na Kenya. Please, that's to come to pray. Nataka niseme ya kwamba saizi kufika siku ya kesho, leo tuko Monday, kufika siku ya kesho tutaingia mwezi wa sita. Wakati tunaingia mwezi wa sita nitakuwa na majaribu mingi sana. Please, watu wa Mungu, mshikane, mkuwe kitu kimoja. Tuombee katika taifa yetu ya Kenya. Tumkuje tuombee nchi, tuombee taifa yetu ya Kenya. Mambo inakuja kufanyika, mambo yenyewe itakuwa mzuri. Please come to pray nchi yako ya Kenya. Najua kwamba wananchi mnapenda nchi. Chenzi mko pale mnapenda nchi. Mimi niko hapa napenda taifa yetu ya Kenya. Juu mimi sina taifa ingine. Hili naweza sema naweza toka nikaenda kule kwa another country. Ile yenye mimi najua ni Kenya, na nazaliwa Kenya. Mimi ni mzalendo wa Kenya na sina nchi nyingine yenye mimi naamini. Nchi hii ndo mimi niko. Na mimi nataka Mungu akomboe hii taifa yetu ya Kenya. Sina taifa ingine yenye mimi naombea, lakini naombea taifa yetu ya Kenya. Kuna wakati Mungu aliniletea kwa maono, akaniambia tuzidi sana kuombea taifa yetu ya Kenya.
Hili mambo itakuja kufanyika, itakuja kukosa amani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombee sana taifa yetu ya Kenya. Kama si hivyo, Kenya itakuja ipoteze amani, na amani ikipotea itakuwa kilio na machozi, itakuwa kilio na machozi. Please come back, tuombee taifa yetu ya Kenya. Mkuje tuombee nchi yetu ya Kenya. Tuna Kenya ingine na tuwezi taka machafuko katika taifa yetu ya Kenya. Tuwezi taka umwagikaji wa damu katika taifa yetu ya Kenya. Tunapenda Kenya sana. Tujui nini shetani ako na mkano katika taifa yetu ya Kenya. Sisi wengi wetu tujaiona mabomu, tujaiona madamu zikimwagika, tujaiona vitu mbaya zikifanyika. Mimi kile nasema leo, tunataka damu ya Yesu ioshe, nitakaze. Premature death inakuwa very high. Why? Kwa nini roho ya kifo inakuwa very high? Please come back to pray. Mkuje tuombee taifa yetu ya Kenya. Viongozi, muombe taifa yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya hii. Tusikubali adui I take over. Wakati shetani anashika hii nchi yetu ya Kenya, tutakosa amani. Na mimi nasema leo, please come back to pray Kenya yetu. Mkuje tuombe nchi yetu ya Kenya. Mkuje tuombe nchi yetu ya Kenya. Wakati tunaombe nchi yetu ya Kenya, tunajua ya kwamba Mungu atasikia maombi ya watu wake na sifa na utukufu itarudia Mungu. Please, uko pale mama yangu, uko pale baba yangu, please pray to Kenya. Ombe taifa yako, ombea taifa yako. Hii ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kulilia Bwana, ni wakati wa kwenda mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Tujui mipango gani shetani ako nayo katika taifa yetu ya Kenya. Tunapenda amani, tunapenda umoja, tunapenda nguvu ya umoja, tunatembea kila mahali. Lakini wakati kutakuwa na machafuko katika taifa yetu ya Kenya, hiyo amani na Bwana itapotea, hiyo uhusiano itapotea, itakuwa na kulia na itakuwa na machozi usiku na mchana. Please pray to Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombee taifa yetu ya Kenya sana, tuombee taifa yetu ya Kenya sana. Ninarudia hii, ninarudia, ninasema ya kwamba tusipokuja pamoja kama taifa, tuombee nchi yetu ya Kenya, nchi yetu itakuwa na machafuko, na hii machafuko italeta hasara kwa taifa yetu ya Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba kuna sisi tuko pale tunafanya biashara, tuko na amani, lakini amani itapotea. Hata unaona mbaya magari zinapita, wanatembea, hiyo watu watapotea, watu watajifungia kwa nyumba, ni itakuwa jambo mbaya sana. Na just why nasema ya kwamba tujaribu tuombe taifa yetu ya Kenya. Tuna nchi ingine, nchi yetu ni Kenya. Sisi tulizaliwa Kenya, lakini Mungu wa mbinguni anasikia maombi ya watu wake. Please, mabishop, mareverend, mapasta, mitume, mkuje tushikane tuombee taifa yetu ya Kenya. Hatuna taifa ingine, Kenya ni moja. Please, tuombee nchi yetu ya Kenya. Hata kama kuko na shida, Mungu alete umoja katika taifa yetu ya Kenya. Najua ya kwamba Mungu anasikia maombi ya watoto wake, lakini mimi hata kuna swali ambayo nataka kujiuliza. Shida mimi naulizanga swali na Mungu ananijibu. Mimi kuna jambo mimi najua, kulikuwa na mapasta wazuri walikuwa naombea hii taifa yetu ya Kenya, umoja tunapata. Kulikuwa na mitume wazuri walikuwa naombea nchi yetu ya Kenya, tunapata nguvu. Lakini wakati ya watu walinyamaza, machafuko iko Kenya. Please, pastor, ulikuwa mtumishi wa Mungu, ukaanza kazi ya Mungu, ukaenda biashara, please come back. Rudi kwa msalaba, endelea kuombea taifa yako ya Kenya, endelea kuombea nchi yako ya Kenya. Wewe wakati uliondoka msalaba, ndio maana machafuko iko kwa wingi sana. Mara unasikia wizi ya watoto, mara unasikia kule inafanyika, mara a lot of things. But I know this, Wakati nyinyi wao watumishi wa Mungu wakati walitoka katika msalaba, hao ndio walikuwa wanabii wa hii nchi yetu ya Kenya. Nchi iko na machafuko kwa sababu yako nabii, kwa sababu yako mchungaji, kwa sababu yako wewe uko pale. Please come back again the cross. Come back the cross. Wakati unarudia Mungu na umoja na nguvu itarudi, na Mungu ataponya taifa yetu ya Kenya. Mungu ataponya nchi yetu ya Kenya, na Mungu ataponya watu wake wa Kenya. Magonjwa inajaa, watu tunalia, lakini Mungu atalinda taifa yetu ya Kenya. Nina imani, najua Mungu ataenda kutenda, na kwa maisha yako Mungu ataenda kutenda. Leo, leo, leo ikifika mwezi wa 6, tukianza Monday ya kesho, Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Mungu anakuja kwako. God is coming for you now. Mungu anakuja kwako na atatenda kulingana na mapenzi yake. Naweza sema hayo na wewe ukaichukulia haya, iombee, iombee. Mama ombee taifa, baba ombee taifa, kijana ombee taifa, maana sisi tuliumbwa kwa kusimamisha Mungu, tujaumbwa kwa machozi, tunaomba kwa furaha, na sisi tuishi na amani. Nani anataka kupoteza amani katika taifa yetu ya Kenya? Nani hataki watu wa Kenya wakosa amani? Huyu ni nani ako na chuki na watu wa Kenya? Shetani ni kiwango gani ako na nguvu hapa Kenya? Leo Mungu anaenda kumsimamisha, Mungu anaenda kumtoa, na Mungu anaenda kusimamisha. Haya yote yanafanyika. Tunataka tuingie katika neno na tujue Mungu anaongelea nini katika taifa yetu ya Kenya. Mungu ako na plani gani katika taifa yetu ya Kenya? Maana sisi hatuna uwezo, hatuna nguvu, maana sisi kila kitu tunachianga Mungu. Leo kuna jambo Mungu anaenda kunena katika mahubiri ya leo. Kuna kitu Mungu anapanga kwa sababu ya watu walio wake. Na mimi naambia watu wa Kenya, imani tu inatosha, nothing else. Imani inatosha. Wakati Mungu anatuongelesha sisi tuweke imani, maana Mungu ako na lengo mzuri katika watu wake. Mungu anatuwazia mema, Mungu anatupangia mema. Sisi tunaomba tunashindwa, ni nini ambaye inafanyika? Inaweza enda tukute ya kwamba imani yetu iko chini. Kuna sisi tunaweza kuta imani iko chini, lakini huyu Mungu wakati tunaomba anaweza ongeza katika imani yako ikakuwa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inaweza enda kwamba imani yetu iko chini, lakini Mungu anaweza ongeza imani yako ili imani yako ikakuwa double. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba uko pale nyumbani, tunaenda kuingia kwa neno na Mungu wa mbinguni anaenda kuwatenda mema. Na Mungu, kuna watu leo, usiku ya leo, ikifika siku ya kesho, Mungu, kuna watu Mungu anaenda kuongeza imani. Kuna watu Mungu anaenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Na hayo tu Mungu azidi kuwanemesha, na Mungu azidi kuwapatia kibali, na Mungu azidi kuwainua.